Muungano wa wauguzi nchini umetangaza notisi ya siku 26 ya kuanza mgomo kote nchini. Katibu mkuu wa muungano huo Seth Panyako amesema kuwa uamuzi huo umetokana na serikali kushindwa kuchukua hatua kwa muda mrefu kuhusu masuala muhimu ya ajira.
Matamshi hayatoshi, tunataka kuona vitendo, na hivyo vitendo pia lazima viambatane na sheria na kanuni zilizopo. Na hiyo ndio tunasema. La pili, watu wetu wametueleza kwamba wanasumbuka na mambo ya insurance. Hawawezi pata huduma ya afya wanapokuwa wanahitaji, hasa hasa hapa Bungoma, kwamba kaunti imechukua ili inaitwa Britam kuwapatia huduma ya afya, lakini hiyo huduma ya afya haiwafikii.
Miungano ya wahudumu wa afya, kwa sababu pia mimi ni chairman wa ile Health Union Caucus, tumeamua kwa kauli moja ya kwamba kama ile bajeti inatoka haitakuwa na hela za kuhakikisha ya kwamba wanasawazisha mishahara ya UHC na pia wale Global Fund wanawalipa gratuity na pia waweke PNP. Sisi wote kama wahudumu wa afya nchini tutakuwa basi tunaingia.